Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Jof, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Salama, kwema.
Mungu anasaidia.
Za michuano ya klabu bingwa na CAF na shirikisho,
So sijui ni kujibuje, maana mimi sichezi, mimi naangalia. Kwa hiyo kwangu mimi safi tu.
Kwa ulivyozitizama kwa ujumla,
Nimeangalia kama ninavyoangalia siku zingine zote tu. Kuna vitu nilitarajia kuviona, nimeviona. Kuna vingine surprise. It's football.
Nini ambacho kimekusurprise?
Nimekuwa surprise kwanza kuwaona Singida wamefanya vizuri kuliko nilivyotegemea kwenye mechi zao, kwa sababu so far wao ndio wanaonekana, wao na Yanga wanaonekana kuwa na nafasi nzuri na more realistic ya kwenda kwenye hatua inayofuata kuliko timu zingine. Of course kwa Yanga not so shocking, kwa Singida it is shocking.
Okay. Kwa hiyo kongole kwa Singida kwa hatua hiyo waliyofika.
Credit kwao.
Okay. Sasa tuanzie hapo pia kwa Young Africans kwenye eneo la usajili inaonekana kuna namna kama wameshamaliza. Wao unavyoiona kwa kikosi kile ambacho Young Africans wako nacho mpaka hivi sasa, wana nafasi ya kuendelea kupambana kwenye michuano ya klabu bingwa vizuri kabisa.
Yeah, of course they have a fighting chance. They have a fighting chance kwa sababu tayari wamekusanya pointi 4. Kwa hiyo that means kwamba wakijitahidi wakukusanya at least pointi 6 kwenye mechi tatu, and it's possible kupata point 6 au 5 kwenye mechi tatu zilizobakia, kwa maana ya hesabu ya kushinda mechi moja na kusare mechi zingine mbili, while also praying matokeo ya timu nyingine pia yaende in your favor, so it's possible.
Sema hiyo praying sasa hivi tutakuwa nayo nyingi, eh?
Ni nature, ni kawaida. Of course ukiangalia kitu kitakacho determine sana ni matokeo yao ya mchezo unaofuata dhidi ya Ahli. Ni mchezo ambao they need to win maximum points. Lakini kwa hesabu ambazo nimekupa kwamba kwenye mechi tatu wapate either 6 ama 5 points.
Inatosha.
Sasa point 5 unazipataje? Kuna mechi tatu ambazo realistically point 5 zinaweza kupatikana. You can get a draw away kwa FAR Rabat, unaweza kupata sare nyumbani dhidi ya Ahli, ukamfunga nyumbani JS Kabylie. That's attainable.
Na hicho kinawezekana kabisa.
Yeah, that's possible. Yeah.
Okay. Vipi kwa wachezaji ambao wako nao, tukimzungumza Dupe, tukimzungumza Duke, kwa upande wa Young Africans yes, Depu pamoja na Duke wanatosha?
Yes, wanatosha. Nadhani Depu nimefuatilia rekodi yake, is a good player ambaye kwa alichokifanya huko kwingine, I think anaweza kukifanya hata hapa kwa nafasi ambayo anayo. Ukiangalia ameanza vizuri kwenye mechi ya ligi, mechi ya kimataifa ile you can't really blame, hakucheza vibaya pia. Allan Okello pia naye ameperform vizuri kwenye mechi zake mbili za kwanza, but ambacho Yanga wanahitaji ni zaidi ya mechi mbili. Kwa hiyo tusubiri kuona maisha yataendaje, kwa sababu we can't really tell kama watafanya vizuri au la. Kuna wachezaji wengi walianza vizuri na hawakumaliza vizuri, kuna wengine walianza vibaya wakamaliza vizuri. Let's wait and see.
Performance in general ambayo Young Africans walionyesha mbele Al Ahly, wanavyokuja kurudiana nao nyumbani, alama tatu zinaweza ikawa rahisi kwao kukusanya?
No, haiwezi kuwa rahisi. Haiwezi kuwa rahisi kwa sababu pia aina ya matokeo ambayo Yanga waliyapata mwanzoni yana sometimes, unajua vitu vinafanya kazi kwa kutegemeana. Sometimes unaweza ukapata faida kutokana na watu kukudharau. Kwa hiyo unaweza ukapata matokeo mabaya ambayo yakawajengea watu perception ya kukudharau. So that means maandalizi yao kupambana na wewe yataathirika. Lakini ukianza vizuri kama alivyoanza Yanga pia, sometimes that can work against you. Maana yake kila mtu ambaye anafuatia anakuwa on high alert kwamba wale jamaa walimfunga FAR Rabat, wale jamaa walienda wakapata draw away na JS Kabylie. So hebu let's take them seriously kuliko ambavyo tulikuwa tunafikiria mwanzoni. Hiyo wakati mwingine inaweza ikamfanya mpinzani, yes, ajipange vizuri kuliko ambavyo angeweza, but it is what it is, kwa sababu kwenye football ama kwenye michezo au kwenye maisha, wewe ukitaka kuwa bora inabidi ukutane na yule bora, uwe bora zaidi yake.
Ahly akajipanga zaidi.
So tungoje kuona.
Unaona Young Africans wakifika hatua gani kwenye michuano hii?
I don't know, it's bado ni 50-50. Ukiangalia possibility ya wao kubaki hapa ipo, ukiangalia possibility ya wao kufuzu pia ipo. Nadhani tutajua zaidi wakiwa wamecheza mechi yao ya this weekend, lakini ukiangalia kwa mfano, let me create a scenario for you. Ikitokea kwa mfano this weekend Yanga ameshinda mechi yake dhidi ya Ahly, anakuwa amejiweka karibu na possibility ya kufuzu, kwa sababu hata akipoteza kwa AS FAR Rabat, as long as anashinda mechi yake dhidi ya JS Kabylie, and there's a very high possibility of that happening, atakuwa yeye ndio anavuka. Lakini kama kwa mfano akipoteza mchezo alafu akaenda akacheza na FAR Rabat akapoteza pia, na FAR Rabat wakati huo labda ameshinda mechi yake dhidi ya JS Kabylie, that means Yanga atakuwa ana matumaini finyu sana. So it's 50-50, na ukiangalia possibility ipo, yani ukiangalia mechi ya Ahli na Yanga ambayo Yanga atakuwa nyumbani, there's a possibility ya Yanga kushinda, however small that possibility is. There's a possibility ya mechi kuisha sare, there's also a possibility ya Yanga kupoteza hiyo mechi. Hayo yote yanaweza kutokea.
Okay. Kwa upande wa Simba ambao mpaka hivi sasa wako na sifuri, hawajaambulia alama yoyote kwenye kundi lao, unadhani shida ni nini?
Nadhani mimi na wewe hatujawahi kufanya interview previously, kwa sababu swali hili mimi nimelijibu sana na nimelijibu hata kabla sijaulizwa pia, because I was one of the first people, if not the only person, ambaye nilikuwa bold enough kusema kwamba Simba nawaona watashindwa kufuzu kwenda hatua ya robo finali, and I had my reason. Sio kwamba wana timu mbaya, wana timu nzuri, lakini muda uliopo hautoshi wao kuijenga ile timu na kuwa tayari kushindana kwenye CAF Champions League kwa msimu huu. That team inaweza ikachukua labda miezi 2 kugel. Sasa miezi 2, unajua Champions League itakuwa ishafika nusu finali, kwa sababu pia ratiba ya matukio mwaka huu ya kimichezo inasukumwa sukumwa ili kuhakikisha kwamba June, Julai FIFA World Cup inachezwa mwakani, I mean, misimu ya mwaka huu inamalizika kwa sababu immediately next year tuna AFCON. Kwa hiyo ratiba imebanana in 2 months za wachezaji na kocha mpya kuclick. Mashindano ya ligi ya mabingwa yamebakiza timu nne, sawa. So kwa hesabu hizo, to anybody that knows football, ni rahisi kujua kwamba hii timu haina matumaini makubwa kabisa. And now that wamepoteza mechi zao tatu zilizopita, wana mechi mbili nyumbani na moja ugenini. It's difficult kwa sababu siwaoni wakiwa na uwezekano wa kupata matokeo mazuri ugenini, na hata Esperance kwa level yao, I don't really think Simba watakuwa na ubora wa kuwafunga Esperance kwenye mechi ya hapa. So there's a realistic chance ya kushinda labda mechi moja peke yake dhidi ya Stade Malien, and you can't really say that about Stade Malien kwa sababu they are a better team than Simba wakati huu. Na tumeona msimu huu timu kama nadhani Stade Malien wameenda wamepata pointi moja dhidi ya Esperance. So that shows you ubora wao kama timu. So there's a good possibility Simba akapoteza mechi zote actually.
Okay. Simba wakitaka kurekebisha, kwa sababu kwa maelezo yako ni kama safari yao kwenye michuano ya kimataifa imeishia hapa. Wakitaka kurekebisha sasa huku mbele wanapoendelea, kwa sababu bado wako na ligi, lakini vile vile kuna michuano mingine hapa ndani ambayo inakuwa inaendelea kwa mashirikisho, nini ambacho wanatakiwa wafanye?
Ni kujenga timu kwa sababu unajua kwa mfano scenario bora ambayo ingeweza kutokea could have been timu ile ya msimu uliopita ambayo ilifika fainali ya shirikisho ingeshindana pia msimu huu, kocha Fadlu angekuwepo, asilimia kubwa ya wachezaji. But then again maisha ya football hayako hivyo, unajua sometimes unapanga na vitu haviendi hivyo. Kama mimi ningekuwa sehemu ya wafanya maamuzi Simba, pengine ningeruhusu Fadlu tu peke yake kama alivyoondoke, ningeleta kocha ambaye kwamba bwana, listen, you have to work with these players walioko, you have to work with these players. Kama kuna ambaye mkataba unaisha, acha uishe, akiondoka tutaleta wengine, kwa sababu there's value in allowing a team to grow. Kuna thamani kubwa sana kwenye kuiruhusu timu ikue pamoja. Na ukiangalia kwa mfano juzi Simba walivyocheza na Esperance, kulikuwa na wachezaji watatu peke yake, wachezaji wanne ambao walikuwepo toka msimu uliopita: Mpanzu, Kagoma, Kibu na Shomari. Na katika hao Mpanzu na Kagoma ni watu ambao wamekuja Simba msimu uliopita.
So ni Kibu na Shomari peke yao. Kwa hiyo yes, wachezaji wanakuja na kuondoka kwa sababu mbalimbali, lakini nyinyi kama uongozi mnajaribu kutengeneza mazingira ya hicho kisiwaathiri sana, kwamba you have players ambao kwa mfano Jean Charles Ahoua anaondoka huku ameacha mtu mwingine ambaye alikuwepo since last season, mnamtumia na sasa ana slot in tu kwenye squad na sio kama anaanza moja. Right now Simba ina wachezaji wengi ambao wanaanza moja ambao wanahitajika kwenye kikosi cha kwanza. You cannot compete katika level ya kombe la klabu bingwa barani Afrika hivyo. You can compete kwenye ligi ya ndani. You can compete kwenye kombe la shirikisho, sio CAF Champions League.
Kwa mchezaji ambao amemtambulisha Anicet Oura, huyu naweza ni ikawa tiba au pengine inaenda kuleta ahueni kwenye kikosi cha Simba.
Yeah, he's a good player na historia inaonyesha ni mchezaji mzuri, ni swala la muda, lakini tunarudi pale pale pia he has to be allowed kupewa hiyo nafasi, kwa sababu timu zetu hizi zimekuwa zina tabia wakati mwingine unaweza kukuta mchezaji anacheza mechi tano tu na katika hizo mechi tano aliyomaliza dakika 90 ni moja, nyingi ameingia kutoka bench, nyingine ameanza akatoka. You can't make a judgment kwa mchezaji namna hiyo kwamba hakufai. It happens a lot kwa Yanga, Simba, Azam. I think na sio hivyo tu, hata baadhi timu zingine kubwa pia tunaona. Umeona Stephane Aziz Ki ameondoka Wydad miezi 8 tukakaa. Thembinkosi Lorch kaondoka Wydad amekaa miezi karibu 11. That's life in football, lakini itokee tu basi, lakini isiwe ndo mtindo wa maisha yako. Umeelewa? Yani kuna mtu kwa mfano kitu kinaweza kikamtokea kwa bahati mbaya, ah, bwana, hii bad luck tu imetokea. Let it not be your habit ambayo mtu anaweza akapredict kabisa kwamba huyu sidhani kama atakaa, alafu kweli akai. It's what happens in our football. Kwa watu wengine inatokea tu kwa mazingira ambayo sio lazima na sio kitu ambacho kinajirudia mara kwa mara. Kwetu imekuwa tabia.
Sio kama kocha anamjudge mtu kutokana na kile ambacho anakitoa kwenye timu.
I don't even think ni kocha anayejudge, lakini pia hiyo scenario inatokea katika mazingira ambayo pia makocha wanabadilishwa, kwa sababu kwa mfano kama Yanga waliwasajili kina Ekwa, kina Dumbia na wengine wakati kocha akiwa Romain Folz, you can't really expect kwamba aje kocha Pedro awaelewe. Unaweza kuwa na wachezaji wengine ambao they form the core of your team ambao hawa yo, yani hata kocha gani aje, Djigui Diarra, Pacome, Max Nzengeli, Mzize, Dube, Duke Abuya, Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Dickson Job. The majority of your squad itakuwa ni wachezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo wengine una plug gaps hapa hapa na pale. Kwa hiyo katika mazingira ambayo kama hivyo ni swala la kungoja na kuona. Kwa hiyo let's wait and see.
Okay. Nafasi ya Bajaber unaona akirejea tena uwanjani?
Yeah. I think wachezaji wengi tu wanapata injury na wanarudi. Kwa hiyo
Mkamue sana huyo jamaa, mkamue masaa 2 au 3. Yaani pata interview ya kutosha jamaa na
Njoo na wewe.
Yeah, mimi namfahamu personally. Namfahamu personally na sina doubt kuhusu kipaji chake na sio kweli kwamba ni mchezaji ambaye ana historia ya majeraha. Hili ni jeraha kubwa la kwanza ambalo limemtokea ambalo limeonekana kuwa lina relapse na nadhani hakai nje ya uwanja muda mrefu. So ni swala kungoja na kuona. I just wish him the best na nadhani utafika muda atacheza consistently na watu watakubali kile ambacho anakifanya.
Simba na Jonathan Sowah alitoka Singida akitazama kama mchezaji ambaye ana potential, lakini kwa upande wa Simba imekuwa tofauti. Nini ambacho kimeshindikana hasa kwa
I don't think imekuwa tofauti. Maana nadhani Sowah mpaka sasa hivi ana magoli matatu yanafika kwenye mechi alizocheza zote za kimashindano. He's carrying a suspension kwenye mashindano ya ndani hapa, lakini from what I know ni kwamba Simba huyu ndio mshambuliaji wao tegemeo ambayo wanamtegemea. So it's a matter of time tu.
Lakini Sowah alikuwa ni mchezaji ambaye wakati yupo Singida alikuwa anahakikishia probably kwenye kila mechi akascore.
Ambapo hapo unazungumzia sasa mechi 17 alizocheza. Hapa Simba amecheza ngapi?
I'm not really sure mpaka sasa amecheza mechi ngapi.
Ah, no, you should be sure. Wewe ni mwandishi bwana, do your homework. Nadhani Sowah amecheza Simba mechi tano ama sita.
It's still very early kumjudge.
Namba ziko sahihi.
Yes, yani ukiangalia ratio ya magoli aliyofunga na dakika anazocheza na mazingira ambayo timu iko, hajafanya vibaya. Ni swala la kumpa muda. Mimi sipendi kufanya conclusion sana kuhusu mchezaji kabla ya msimu haujaisha. Tusubiri tuone and then tutakuwa na cha kuongea.
Okay. Tumalize na Azam ambaye ni kwa muda mrefu sana amekuwa akiitafuta hii nafasi ambayo yuko nayo. Nini ambacho nadhani Azam wanatakiwa wastick ukifanya zaidi kwa sasa hivi kwenye hatua aliyopo?
Kwenye michuano ya kimataifa?
Yes.
Mimi kwenye michuano ya kimataifa Azam siwadai chochote. Kwa sababu wapo kwenye kundi ambalo si rahisi sana kwao. Let them enjoy kuwepo hapo. Football doesn't end msimu huu. Hawako katika nafasi ya kutoa ubingwa because that was never their mandate. Mandate yao ilikuwa ni kufika hatua ya makundi and they've done that. So Them enjoy kuwepo hapa, na kikubwa ni kujaribu kuitafuta consistency kwamba you've been there once, jaribu kurudi msimu ujao.
Kwa hiyo hakuna cha kuwadai. Shukrani.
Shukrani.